Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Na katika mapambazuko ya machweo tunaangalia hadithi ya Ahadi ni Deni iliyoandikwa na Raya Timamie. Ni muhimu tu nikutajie kuwa hadithi fupi hii ndiyo fupi sana zaidi kwa zote katika mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Kama kawaida, tunaanza na kuwataja wahusika, kwa sababu ukifahamu wahusika moja kwa moja utaweza kujiuliza matukio ambayo wanatekeleza kwenye hadithi na utaweza kukumbuka hadithi yote. Kuna msichana Fadhumo ambaye ndiye mhusika mkuu. Kuna Bwana Khalif ambaye ni babake Fadhumo na alikuwa dereva wa serikali. Kuna mwalimu mkuu katika shule ambayo anasomea Fadhumo, meseja wa mwalimu mkuu. Kuna mama yake Fadhumo, kuna mjombake Fadhumo ambaye alikubali kumlipia karo kakake Fadhumo, yaani huyu ni kakake mkuu, kwani aliamini huyo ndiye aliyefaa kusoma. Kuna jamaa ya babake Fadhumo mwingine ambaye alikubali kumlipia Fadhumo shule kwa masharti. Adan ni mumewe Fadhumo. Kuna watoto wa Fadhumo na Adan. Kuna walimu wa kumfunza Fadhumo pale nyumbani. Kuna mjombake Adan ambaye alikuwa anakataa Fadhumo aendelee kusoma. Na mwisho kuna binamu wa babake Fadhumo. Twende moja kwa moja katika mtiririko wa hadithi fupi hii ya Ahadi ni Deni. Tunaanza hadithi hii kwa mhusika Fadhumo akiwa na furaha tele siku hii kwa sababu alikuwa amepata barua ya kuingia sekondari katika shule moja kati ya zile shule zilizohesabiwa kuwa ndizo nzuri zaidi katika kaunti yao. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa alikuwa na matumaini mengi, na si yeye tu alikuwa na matumaini, pia babake ambaye ni dereva wa serikali Bwana Khalif alikuwa pia na matumaini haya, kwa sababu hakutaka watoto wake waishi katika maisha ya kijugujiko kama alivyoishi. Bwana Khalif na mkewe, yaani mama Fadhumo, walikuwa na watoto watano, na yeye Bwana Khalif ndiye alikuwa tegemeo pekee la familia yake. Siku ilifika ya Fadhumo kuingia katika shule ya upili. Kwa hivyo alisafiri na babake hadi mjini, na ijapokuwa babake ni maskini, alimtimizia mahitaji yake yote kwa uwezo wake kabla ya kumwacha pale shule ya sekondari. Kwa hivyo alikuwa amempa babake ahadi ya kuwa angesoma na kufaulu. Kwa hivyo babake alimkumbusha kama anakumbuka wajibu wake na akamwambia anakumbuka hiyo ahadi. Pia katika maagano na babake walikubaliana kuwa hatorudi nyumbani mpaka mwisho wa mwaka, kwa vile pesa za kulipia nauli ya kwenda na kurudi kila muhula hazikuwepo. Kwa hivyo waliamua atarudi nyumbani tu mwisho wa mwaka, na wakati mwingine shule zikifungwa atabakia kwa binamu wa babake hapo mjini. Muhula wa tatu ulipokuwa unakaribia kuisha, habari zilikuja kuwa babake alifariki kutokana na ajali mbaya ya barabarani. Fadhumo alipoanza kidato cha pili, moyo wake ulikuwa mzito, lakini jambo ambalo lilimpa hari ya kufanya ni ile ahadi aliyompa babake kuwa atasoma sana. Mwaka huo wa kidato cha pili haukuwa hata umefika nusu, alipokuja meseja kule shuleni kumwita afike kwa mwalimu mkuu. Tunaelezwa kuwa mwalimu mkuu katika shule hii ya sekondari siku zote alikuwa akiomba wasichana wote wangalikuwa kama Fadhumo kwa bidii na utiifu. Mwalimu mkuu alimweleza kuwa asubuhi hiyo alikuwa amepigiwa simu kutoka Kwa kina Fadhumo na kuambiwa kwamba kumetokea msiba, mama yake Fadhumo alikuwa amefariki. Kwa hivyo sasa Fadhumo alikuwa kiate, yaani alikuwa mtu aliyefiwa na wazazi. Naelezwa huu ndio ulikuwa mwanzo wa visa na matatizo yake Fadhumo. Kwanza aliachishwa shule muhula wa tatu ulipoanza, kwani alikuwa hana karo. Sababu Fadhumo alikuwa ndiye kifungua mimba wa kike, hivyo ilibidi atoke arudi awe mlezi wa nduguze. Alijaribu sana kutafuta jamaa na marafiki, lakini hakupata yeyote wa kumsaidia. Kwanza tunaelezwa mjombake alikubali kumlipia kakake mkuu, kwani aliamini huyo ndiye alifaa kusoma. Fadhumo alipata jamaa ya babake mwingine ambaye alikuwa tajiri na aliyekubali kumlipia karo kwa masharti, masharti ambaye yalikuwa magumu kwa Fadhumo. Jamaa huyu wa babake alimwambia Fadhumo angemtimizia mahitaji yake yote, ila shule zikifungwa aende aishi naye kama kimanda wake. Kwa hivyo Fadhumo hakukubali hilo. Baadaye Fadhumo aliolewa na Adan, na Fadhumo alikubali kuolewa na Adan kwa sababu Adan alikubali kumsomesha nduguye Fadhumo wa kiume amalize, na akaahidi pia wale wengine watatu wa kike watasaidiwa. Miaka 6 baadaye Fadhumo na Adan walikuwa wamepata watoto watatu. Adan alijisemea kuwa mkewe Fadhumo alifanya ulezi na uzito wote wa ndoa uonekane kanda la usufi. Yaani Fadhumo alifanya ulezi na uzito wote wa ndoa uonekane jambo jepesi. Hata yeye Adan alipoingia nyumbani, matatizo yote yaliyokuwa yakimsumbua yalikuwa yameingia katika kaburi la sahau. Fadhumo alimkumbusha mumewe Adan alivyomweleza awali kuwa yeye alikuwa na ari ya kuendelea kusoma. Sasa alikuwa anamkumbusha kuwa sasa alikuwa anataka kurudi tena kusoma. Hata anamkumbusha mumewe Adan alivyomwambia awali kuhusu ahadi aliyompa babake, atasoma sana. Fadhumo alitaka kupata walimu kwanza wamfundishe nyumbani ili aweze kufanya mtihani wa kidato cha nne. Kwa hivyo alikuwa anafikiria anaweza kujitayarisha mwaka mmoja kisha ajisajili kama mwanafunzi wa kibinafsi. Fadhumo aliruhusiwa na mumewe na akapata walimu wa kumfunza nyumbani. Alipofanya mtihani alipata alama ya cha ya kuondolewa. Alama hiyo ilimwezesha kujiunga na koleji ya kufunza namna ya kufundisha watoto wadogo. Fadhumo alijiunga na koleji na baada ya mwaka alikuwa amepata astashahada. Mumewe Fadhumo, Adan, alidhani pengine sasa Fadhumo angeridhika na angeweza kupata kibarua katika shule nyingi zilizokuwa zimechipuka, lakini sivyo ilikuwa. Fadhumo alitaka kusomea stashahada. Astashahada ni ile kwa Kiingereza tunaita certificate, kisha stashahada ni diploma. Kwa hivyo Fadhumo alikuwa amefanya certificate na sasa alikuwa anataka kuendelea na kufanya diploma. Kuna wengi waliomtia Adan maneno kwa kumuuliza kwa nini amwache mkewe azurure badala ya mkewe kukaa nyumbani na kutunza nyumba na watoto na pia kumtimizia mahitaji yake yeye Adan. Yaani, kwa nini Fadhumo anaenda kazini hali hahitaji kufanya hivyo? Lililomuudhi zaidi Adan ni maneno ya mjombake. Mjombake Adan alikuwa hataki Fadhumo asome kwa sababu kwanza aliona Fadhumo atakuja kumkimbia Adan. Pili, atakuwa jeuri awe hataki kusikiliza Adan kabisa. Adan alishangazwa sana na maneno ya mjombake. Adan Alikuwa anampenda na kumheshimu mjombake sana, kwani ndiye aliyemlea na kumfikisha hapo alipo baada ya babake kufariki. Hivyo Adan alikuwa anamsikiliza mjombake na kufuata yote aliyotaka. Hapa tunaona hekima ya Adan kwa sababu yeye mwenyewe alijua ndiye mwamuzi wa iwapo mkewe Fadhumo angeendelea kusoma au la. Alisema kuwa angeweza kumkataa mkewe kwa sababu alijua mkewe hakuwa na nia mbaya naye. Hivyo Adan aliamua kusimama na mkewe hata ikibidi kumsafirisha, mradi akate ile kiu yake ya elimu. Hivyo akiwa pale kwa mjombake, Adan alimtazama mjombake kwa huruma na kuondoka hapo bila kusema lolote kwa mjombake baada ya kumuuliza yale. Tafadhali niandikie pale chini hoja muhimu ambayo ninaweza kuwa nimesahau katika hadithi hii ya Ahadi ni Deni. Je, umeelewa? Niambie pia maoni hayo pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.